Ushindi wangu kutoka Daegu Marathon ni ushindi ambao unaakisi kwamba riadha imekuwa na pia unaakisi kwamba binafsi nina uwezo mkubwa wa kushinda mashindano makubwa na uwezo wa kushinda mashindano makubwa kwa sababu ni mashindano yangu ya pili kushiriki Daegu na nilishinda mwaka jana. Kwa hiyo nilienda kutetea ubingwa wangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba bado na uwezo mkubwa na uwezo mkubwa wa kushinda hizi marathon kubwa. Kwa hiyo hii inaakisi pia kwa upande wa riadha Tanzania tumekuwa kwa kiwango kikubwa tunaposhinda kwenye mashindano hizi za kimataifa. Kwa hiyo ninachowaambia Watanzania kwamba tusapoti riadha. Huu mchezo ni mchezo pekee ambao unawakilisha nchi na kupeperusha bendera ya taifa kimataifa.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Julie Bede Elimo, ni mkuu wa kitengo cha maendeleo ya biashara, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana, tumepata nafasi ya kuja kumpokea mwanariadha ambaye hivi punde juzi tarehe 22 Gabriel Geay ameweza kushinda kama mshindi wa kwanza. Sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, kwa niaba ya Kamishna wa Uhifadhi tunampongeza sana kwa kuweza kupata ushindi huu, na tunatambua thamani kubwa ya ushindi huu. Moja ya zao la utalii ambalo tunaendelea kulihamasisha na kuwekeza zaidi ni utalii wa michezo.
Naitwa Praygod Godwin, ni kaimu meneja wa kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa minne, mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara. Sisi NMB tumemwezesha mwanariadha wetu huyu Gabriel ili kwenda kule kwenye mashindano ya Daegu Korea. Kwa sababu gani? Wote tunafahamu anapoenda kule kwenye haya mashindano na kama hivi alivyoshinda, ina maana ameitangaza nchi. Anapoitangaza nchi, nchi inapata watalii na wawekezaji mbalimbali, ambapo hao wawekezaji wanapokuja kuna fursa mbalimbali za kiuchumi zinafunguka.